Tarehe 4 khundese mu ofisi yobunge wa Kabuchai namusimako. Namba 2, ile kazi ambayo mlifanya tarehe 4 mkanipitisha kura kwa mbunge wenu wa Kabuchai, mimi niko tayari kumfanyia kazi ile mlikuwa mnataka. Mimi nishakubali, mlinipigia hapa kura, nimetoka hapa nikaenda, nimerudi hapa kama mtu mwenye ameapishwa. Sasa mimi nafanya kazi ya Kabuchai constituency kama mbunge wenu. Kitu cha pili ambaye nataka kuwaomba leo hapa, niko na viongozi wote wa Kabuchai constituency, CDF na Parliamentary Service Commission. Hawa ndio wako kwa ofisi ya mbunge wa Kabuchai. Hawa ndio watu wako in charge ya pesa ya raia ya Kabuchai constituency inayotoka katika Central Bank Nairobi, treasury yetu, na hii ni pesa inakuja kwa sababu ya ushuru wenu ile mnalipa mkifanya biashara hapa Kabuchai. Mimi ile nataka kusema tu siku ya leo ni kwamba mimi ni mpole sana. Mimi hata mimi siwezi ua kuku, ukinipea chinja sitaua. Lakini mwenye ataiba mali ya mwananchi wa kawaida nitachinja. Kuchinja kuku mimi siwezi. Hata ukinipea kisu mimi naogopa sana. Lakini mwenye anaiba pesa ya bursary ya Kabuchai, huyo mimi ndaweza kuchinja. Kwa sababu huyo ndachinjia kalamu. Si ndio? Hiyo ndio kitu cha kwanza. Hapa leo we officially today, because naona hapa tuko na Parliamentary Service wako wote. Nimeona CDF iko yote hapa. Tuko na Mwalimu Makasi here, Mwalimu Tieme. We have Munyasia here, the secretary of CDF. Ile nawaomba kwanza viongozi ambayo watasimamia hii project mpya ya kupeana forms za bursary, nataka mkuwe very honest. Mtu kama hajiwezi anajulikana tu mahali anatoka, hata hajiwezi. Hizi changes za leo ambaye tumefanya tofauti kidogo na yule ingine. Sasa ukiona namna hii, hizi ndizo fomu mpya ambayo tuna launch siku ya leo tusaidie vijana wetu. Kama hii ya kwanza mnaona juu iko white, inaitwa Kabuchai Constituency Bursary Form Secondary Schools number 002. Sasa hii imewekwa hiyo namba katika kona yake hapo, ndio nilikuwa nasema serialization. Tumeipea namba yake. Omwana bali nanjala akipata hii form, hakuna mwingine atapata form ya namba 002. Na hii namba yake ya 02 iko hapa kwa form ya white ambaye imeshikanishwa na form nyingine ya green yenye inafuata, pia namba ni 02. Ya mwisho pia iko chini ya blue, ndio hiyo namba ni 02. Na hii karatasi vile imetengezwa, ukiandika na kalamu juu hapa jina lako linaenda kwa fomu zote mpaka chini. Hauwezi weka carbon katikati, inaitwa carbonated paper. Sawa? Sasa ukiandika jina Jacqueline Wafula Chuma, hiyo jina itaenda kwa fomu ya hii ya white, itaenda kwa ya green na itaenda kwa ya blue. Ukimaliza hizi forms, kwa sababu tunawapatia na siku ya leo, ukimaliza hii form kujaza, najua kuna mahali you are supposed to fill. Kama college mpaka iweke, wanataka waweke hapo rapa za wame provide kwa hii form. Lakini kama mmenisikia leo, Nimesema kwa sababu ya COVID conditions katika nchi ya Kenya. Tumesema kama shule ama institution yako kama university iko outside Bungoma County, na noja zaidi uko na sheria za kukimbia kuzunguka Kenya, hautaambiwa enda kwa college waweke rubber stamp. Ile kitu utaweka kitu yenye inaonesha huyo mwanafunzi anasoma huko kama Nairobi. Kama uko na receipt yenye ulilipia karo utaweka hapo. Kama uko na barua yenye ilimuita shule kama calling letter, kama uko nayo aidha utaattach hapo, ama kama uko na kitambulisho utafanya photocopy ya kitambulisho ya college ya mwanafunzi uweke hapo. Hasa haitakuruhusu, haitakwambia eti kimbia uende Nairobi College wakujazie ndio urudishe hii form. Mambo lile. Hii form ikiisha kujazwa, wakati unapewa hii form sasa, hapa wataandika jina yako na mbele wataandika serial number hii. Siku ya kurudisha hii form na kuomba wewe mwenyewe urudishe. Good things are expensive, my people. Kindly spend some extra 50 shillings, utumie motorbike ukuje nayo hapa ili upeane mwenyewe hii form. Ndio mimi nikuwe sure kwamba mbele ya hiyo form yenye umekuja uhakikisha wameweka signature kwamba imerudi, na wakupigie muhuri katika hii fomu ya kwanza, wapige kwa ya pili, wapige kwa ya tatu. Muhuri haitapigwa tu juu eti iende mpaka ndani. Muhuri itapigwa kwa kila fomu, sawa? Ikipigwa kwa kila fomu, watachukua fomu ya mwisho yenye iko chini wakupatie wewe urudi nayo nyumbani. Hiyo itaonyesha kwamba wewe uleta form ikajazwa, wakaweka muhuri na you are sure is in the office. Sasa hiyo form ikiwa kwa ofisi ikipotea, mtu amepoteza kazi hapa. Anubase mlembe. These are new rules. Wacha mtu kama hatafanikiwa kupata afanikiwe tu kwa haki. Yaani tuseme tu kweli ilikuwa kidogo na hukupata, lakini sio eti umepata form, umejaza form, umepeleka form na siku ya kuvet wanasema wewe hauna form. Si ndio? Sasa wakimaliza, kwa sababu nawapea kuanzia leo mpaka tarehe 10 siku ya kurudisha hizi form sirudi hapa. Na msikuwe na wasiwasi, fomu ziko hapa za kutosha. Hata mkikuja kesho, kesho kutwa, I will supply enough forms for you. Ndio mno. Finally, mwisho, hizi forms zikisharudishwa hapa na waweke, watazipanga kulingana na location zetu. Tuko na 12 locations in Kabuchai constituency. Tuko na 12 locations Kabuchai constituency, na hizo 12 locations zitakuwa na 12 vetting committees. Mwambulile 12 vetting committees, tuta tarehe 11 watakuwa wanazipanga hizi forms hapa. Tarehe 12 watakuwa wanaziorganize hapa. Tarehe 13 watakuwa wanamalizia. Tarehe 14 ambaye ni Friday tutakuwa na kila committee kwa kila location. Hiyo committee katika kila location itakuwa inakaa sasa kuangalia ni maneno gani wewe umewaambia katika hii form. You qualify or you don't qualify. Na hiyo maneno itachunguzwa na watu 10. Mtu wa kwanza atakuwa ni mtu kutoka ofisi ya CDF kwanza. Mtu wa pili atatoka kwa Parliamentary Service Commission, mfanyikazi wangu mmoja. Mtu wa tatu atakuwa mtu kutoka kwa Kesha, headmaster wa shule, wako na mgandao anaitwa Kesha. One representative wa heads of schools atakuwa kwa hiyo committee. Mtu wa nne atakuwa mtu kutoka kwa ofisi ya MCA. Nimesema hiyo kwa sababu tuko na wale wanapata bursary from the county. Kama umepata kidogo kutoka kwa county, tafadhali Usipate wengine, wacha wale wapate wenye wamepata huku au wengine pia kwa sababu pesa ni chache. Kalika leo. Sasa mtu wa MCA atakuwa kwa hiyo, that is number 4. Number 5 tutakuwa na mtu ya walimu anaitwa Kupet. Kiongozi wao atakuwa hapo. Hiyo namba ngapi? Namba 6 atakuwa na mtu ya NAT. Pia mwalimu atakuwa hapo. Bora benga. Bado. Bado naendelea. Tutakuwa na mtu wa Ministry of Education. Huyo anaitwa Mbwala Ngangamuli DEO. Watu wako na ofisi yao CSO. Hiyo namba 7. Namba 8 tutakuwa na chief atakuwa pia hapo. Namba 9 tutakuwa na mtu ya kanisa. Sasa hapa ndio tumeona mtu mgeni. Kanisa itatoa mtu kama ametoka, tutakuwa na watu 12. Mmoja anaweza toka Catholic, mwingine atoke Jeshi la Wokovu, mwingine atoka Pefa, mwingine kanisa zote, mmoja atoke katika Islam. Si ndio? Wale watu tutajua si wenyewe mahali tutawapost. Watakuja tu hapa tupate majina yao ndio. Lakini mahali wataenda hawajui. Tutaenda wewe enda kwake, Jeshi la Wokovu wewe enda Mkuyuni, habda wewe wa Pefa enda na Londo. Hivyo ndio tutapanga hiyo vitu. Nanisikia hiyo? Mudu ya mwisho, assistant chief pia atakuwa hapo. Tulikuwa tumeweka nje, lakini tukaona pia assistant chief anatoka village closer to the people, wasilalamike kwa sababu tumebadilisha mamlaka. Nao chairman kwa hiyo kamati sio chief vile ilikuanga. Chairman wa hiyo kamati anaweza kuwa chief ama asikuwe chief. Wao hiyo kamati ya watu 10 yenyewe itachagua chairman papo hapo ndiye asimamie hiyo mkataba. Na akimaliza hiyo kazi, nataka wahanga hapo majina ya watu yote na kazi yake inakwisha. Mimi sitaki mtu ajiite ndiye na kuanga chairman ya bursary kila wakati katika village kila mahali. Eti mimi nitakuwa tena chairman Mbeho Sikehe. Hiyo ndio kitu mimi sitaki. Chairman anamaliza kazi, mambo yake imekwisha. Next time kama utakuwa na vetting nyingine, watapiga tena kura ingine, anaweza kuwa kilaji akuwe chairman ama chief akuwe chairman kulingana na wao wenyewe vile wamechakua. Tarehe 14 mkimaliza kuvet, kama ni Bwake location, mmemaliza kuvet yote majina, nataka watoe list waweke hapo Bwake mahali wamefanyia vetting, majina yote ya watoto wote wenye wali apply, wenye wamepata pesa iko mbele, na wenye hata wamekosa pesa iko ni waweke mbele zero, ili wewe uende uangalie mtoto ya Majimbo Kalasinga amepata 30,000 na mtoto ya Mamaya amepata shilingi 0, si ndio? Ndio tupate ufisadi unakaa pande gani? Mwamulile baba anabeba eti master basiro, baba anabeba lecturers basiro, wale wanapata pesa sasa ndio tutajua. Si ninyi mnajua wale wako kwa location yenu. Sasa kutoka huko majina inakuja tu hapa kuandika cheki, na hiyo itakuwa Monday ya hiyo baada ya Friday, watafed on Friday. Monday checks zinaanza kuandikwa. When the letters come here, when the list come back, I want.